Kuna wamama wanatumia maid, mtoto wa jirani ambaye alipewa kama maid vibaya, lakini kama ni wewe, change. Anaweza kaa mjinga, anakaa mjinga, ukimwangaisha tu, ukimwangaisha tu, unamrushia nguo mpaka za ndani, rufua, haina shida. Lakini akitoka hapo, akimaliza mtihani, siku moja watoto wako wanaweza kuja kwa nyumba yake wakafanya kazi. Akimaliza hiyo mtihani, anaweza vumilia na Mungu akamsaidia akamaliza hiyo mtihani. Usimdharau kesho ya mtu anayejua ni Mungu mwenyewe. Ukiishi na mtu, ishi naye kama ndugu yako, kama dadako, because huenda Mungu amemleta hapo awe kama mtihani tu kwako, amalize. Remember, Yusufu alifanya kupika, house boy kwa nyumba ya Potifa, lakini mwishowe cheo aliyopata imeshinda cheo ya mke wa Potifa. Amen. Anasimamia chakula Misri, hata kwa Potifa chakula ikienda inatoka kwa mikono ya nani? Yusufu. Na alikuwa anafanya kazi ya maid, house boy in the house. Yule mama akamchukua azini na yeye akatoa hiyo nguo akamwachia, kwa sababu alikuwa anatamani kumaliza mtihani. Kesho yake ni kuzuri, ni prime minister. Sema amen. Wale wanaokufunga jela, wanaokukimbiza wakufunge jela, wangejua kesho yako wangekuachilia leo, lakini hawajui. Waliozunguka wakiwa na kutangaza vibaya, they don't know your tomorrow. Wangejua wewe ni nani kesho, wangeachana na wewe hata saa hii.